Info Channel. Subscribe now.
Sawa, asante sana. Na niliahidi kwamba tukirejea tena na Victor Tarimo tutazungumzia masuala ya fedha, maduka ya fedha za kigeni hii bureau change wenyewe wanasema hizi, umepata dola 100 unataka kwenda kuchange kwa, lakini sasa hivi mambo tunaona yamebadilika, si mtaani tena, ni lazima kuwa tunaenda tu benki na ambao kuna maduka matatu tu ni nchi nzima. Sawa. Yeye ni meneja wa usimamizi wa taasisi za huduma ndogo za kifedha na maduka ya kubadilisha fedha za kigeni, Victor Tarimo. Tupe elimu juu ya ama taarifa sahihi ya biashara hizi kwanza ya fedha za kigeni, tathmini ikoje hapa nyumbani?
Asante. Hii ni biashara ambayo ni biashara ilikuwa kubwa. Huku nyuma tulikuwa na takriban maduka 300 ya kubadilisha fedha za kigeni, lakini biashara ambayo inafanywa pia na mabenki. Sasa mwaka 2018 iligundulika kwamba maduka mengi ya kubadilisha fedha za kigeni yalikuwa yanaendesha shughuli zake kinyume na kanuni na sheria, na matokeo yake palikuwa na pressure kubwa sana ya bei ya dola. Bei ya dola ilikuwa inapanda kila mara, kila mara inapanda, na uchunguzi ukafanyika kugundua kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinapelekea hiyo ni michezo ambayo sio sahihi ambayo ilikuwa inachezwa na maduka mengi. Kwa hiyo operations zilifanyika, maduka nadhani 300 na kitu yalifungwa. Yalifungwa na akafanyiwa uchunguzi wa kisayansi, wanasema forensic investigation, na kweli yakakutwa yalikuwa na makosa mengi, na maamuzi yakafanyika kwenye level za juu kwamba bwana, haya maduka yafungwe moja kwa moja. Sasa maduka ambayo yalibaki ni matatu. Ni Posta, shirika la Posta lenyewe lilikuwa na duka la kubadilisha fedha za kigeni, kwa hiyo limeendelea nayo. Lakini kulikuwa na biro moja inaitwa Unimoni. Hii Unimoni ni biro ambayo imetoka Uarabuni. Ilikuwa ni mpya, kwa hiyo ilikuwa bado haina matatizo yote katika uendeshaji, na ni biro ambayo ni kubwa sana. Kwa hiyo ile ilikutwa haina shida, ikaruhusiwa kuendelea. Na biro nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Amazing. Amazing nayo ilikuwa ni mpya kidogo. Siku hizi wamebadilisha jina, wanaitwa Kado. Kwa hiyo tunavyoongea sasa hivi, maduka ya kubadilisha fedha za kigeni yako matatu, lakini yana matawi nchi nzima. Lakini pamoja na hayo, kama nilivyosema, huduma hii inatolewa na mabenki. Yaani kila benki ukienda sasa hivi utakuta na bango la rates za kuuza currencies mbalimbali. Kwa hiyo ni soko ambalo kama nilivyosema ni kubwa. Watu wa huduma ndogo katika watu wa huduma katika sekta hiyo ni wengi. Mabenki yote, tuna mabenki kama 40 na kitu, takriban 50, na yote yanafanya hiyo biashara na yana matawi nchi nzima, lakini tuna hizo biro tatu. Lakini niseme pia kanuni hazijakataza mtu kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo ukiwa unakidhi vigezo vya kanuni, una bilioni 1, una ofisi, una uongozi kwa maana ya bodi, una management, una mifumo, unaruhusiwa kuna nini?
Sasa hapo mwanzo wakati kanuni zile zinaanza tulisikia sikia kwamba lazima mtaji uwe milioni 300. Sasa hivi umetaja hapa bilioni 1. Kwa nini mtaji uwe mkubwa kiasi hicho?
Kwanza hili ni eneo ambalo ni nyeti sana. Unajua eneo lote ambalo linahusiana na fedha ni nyeti. Siku hizi unajua kuna vitu kama fedha haramu. Naona fedha ambazo zinatumika kufanya madawa ya kulevya, ugaidi na vitu kama hivyo, zinapitia sana kwenye taasisi ambazo zinahusika na masuala ya fedha. Kwa hiyo ilionekana ili eneo likiwa na watu wengi na ambao hawasimamiwi vizuri, likiwa na makampuni mengi ambayo hawasimamiwi vizuri, inaweza kawa ni mwanya wa vitu vingi ambavyo tusingevipenda. Unaelewa? Kwa hiyo ikaonekana okay, hizi nani zimekuwa nyingi sana na nyingi hazifanyi shughuli zao kwa mujibu wa kanuni na sheria, kwa hiyo tuzipunguze. Unazipunguza kwa namna gani? Kuongeza mtaji ili wale ambao ni serious, yani serious investors ndio waingie kwenye biashara. Watu ambao wana uwezo wa kuweka mifumo.
Kwani yule mtu ambaye mwenye mtaji mdogo hakuwa serious? Kuna mtu ambaye alikuwa na mtaji mdogo ndio yupo serious.
Watu wengi sana wenye mitaji midogo wakati mwingine sio kwamba hawako serious kwa kudhamiria, ni kwa sababu tu ya udogo wa mitaji yao. Unaona, kuweka mifumo, kuajiri watu ambao ni wasomi makini, ambao wanaelewa kanuni, wanaelewa sheria na wako tayari kutekeleza, inakuwa ni shida.
Lakini pia ndio ile tafsiri tu ya Biashara zipo za aina tofauti. Kwa hiyo hii ni biashara kubwa, ni lazima uwe na mtaji mkubwa.
Exactly. Ni kama mabenki. Unajua ukitaka kumiliki benki bilioni 15.
Ukitaka kuwa na benki ni bilioni 15.
Kwa sababu hizi ni taasisi kubwa. Unaona biashara ziko nyingi kama ulivyosema vizuri kabisa, biashara ziko nyingi. Na kuna baadhi ya biashara kwa sababu ya asili ya vitu ambavyo wanafanya, lazima mitaji iwe mikubwa sana ili waweze kuweka mifumo, waajiri watu ambao ni sahihi, kuhakikisha kwamba inaendeshwa vizuri kabisa na haiwezi kuwa mwanya wa vitendo vichafu kama utakasishaji fedha na vitu kama hivyo. Yeah.
Okay. Palikuwa pana watu kutabiri baadaye fedha yetu baadaye ingeweza kushuka sana thamani kulinganisha na fedha Marekani, dola. Lakini moja kati ya mafanikio ambayo yamesababisha mpaka kubaki kwa muda wa miaka kadhaa 2000, 2300, yani inacheza hapo, ni kubadilisha hiyo kanuni na kufanya hivyo. Hebu tufafanulie hii, kwa nini ilitabiriwa hivyo na biashara holela ile ingesababisha vipi kupanda kwa dola na kushuka kwa shilingi?
Yeah, ni kweli. Unajua mwaka 2018 mwanzoni pale bei ya dola ikilinganishwa na shilingi za Tanzania ilikuwa inapanda sana. Ilipanda kwa muda mfupi kwa kiwango kikubwa sana. Na watu wakawa wanatabiri kwamba itafika 3500. Lakini kama nilivyosema, uchunguzi ulipokuja kufanyika na kugundua kwamba maduka mengi ya kubadilisha fedha za kigeni yalikuwa yanafanya shughuli zao kinyume na sheria. Na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika, maduka mengi yalikuwa yana operate kama cartel. Sawa.
Ina maana gani hapo?
Cartel ni kwamba watu wa huduma mnakaa pamoja, mnasema sasa hivi bei tuweke bei hii. Na kwa sababu nyinyi ndio watu wa huduma, sawa, mlaji akija hana option. Akija kwako bei ni ile ile, akija kwa huyu bei ni ile ile, akija kwa huyu bei ni ile ile. Na hiyo bei unakuta sio bei kulingana na soko, ni bei kulingana na watu walivyo.
Faida yao pia watakavyoipata
Watu wameshakubaliana kwamba bwana, bei sasa hivi tunakwenda kwenye 3000. Akija mteja yote apewe, akienda popote apewe kwa 3000. Ukiangalia soko huku, soko bei ni tofauti. Unajua bei ya dola ili iende juu lazima pawepo na scarcity, yani pawepo na upungufu wa dola. Sasa sisi kama wasimamizi wa sekta, kitu ambacho tulikuwa tunashangaa ni kwamba dola zipo, lakini bado bei ya dola inakwenda juu. Kitu kinachofanyika pale unakuta ni watu wanaotoa huduma za kuuza, za kubadilisha fedha wamekaa kama cartel, wamesema bwana, tuna fixed rate mpaka level hii. Au kitu kingine ambacho kwa kinafanyika, baadhi ya bureau yani zilikuwa zinaenda sokoni zinanunua dola wanaiweka, na kwa kufanya hivyo wanasema wana create scarcity,
ili ije kupanda thamani
ili pale thamani. Yani sisi wakati mwingine Benki Kuu tukiona pana movement kwenye exchange rate ambayo haitokani na fundamentals, tunaingilia kati, tuna inject dola. Tunasema bwana, kwa nini bei ya dola inapanda? Labda pana scarcity, ngoja tuweke dola kwenye soko. Unaweka kwenye soko, watu wanaivuta, wanaipaka. Sasa ili rate iendelee kupanda.
kupanda.
Unaona? Sasa baada ya kufanya ile operation na kufunga mabiro mengi, ule mtandao ukawa umekufa. Tukakuta sasa bei ya dola inaanza kuendana na soko na hali halisi.
Na hiyo imekuwa ni rahisi Benki Kuu kufuatilia maduka hayo ya kubadilisha fedha. Kama yapo matatu tu na benki, basi inakuwa ni rahisi katika kufuatilia hiyo.
Ni kweli. Unajua mabenki kwanza, kwa kama nilivyosema, ni taasisi kubwa, zina utawala mzuri kabisa kuanzia bodi, management, zina mifumo madhubuti kabisa kwa sababu zinafanya biashara ambayo ni kubwa sana. Kwa hiyo zile zenyewe zinajidhibiti. Yaani zinadhibiti shughuli zake hata kabla sisi hatujaenda kudhibiti. Maduka haya kwa sababu ya udogo wake, kwa mfano kama milioni 300, yaani ni ngumu sana wao wenyewe kujidhibiti, kuweka mifumo mizuri ya kudhibiti shughuli zao. Lakini pia na sisi ilikuwa inabidi tufanye udhibiti wa karibu zaidi. Lakini kwa sababu ni mengi, Ilikuwa mengi sana, ilikuwa ni ngumu sana kudhibiti.
Kulikuwa naona kama ile saa ingine mlikuwa mnafanya msako ule wa nyoka ule, ilikuwa ni vurugu tupu, mnaenda mnavamia mara kwa mara, inakuwa ilikuwa ni kama vurugu hivi mara kwa mara. Tuzungumze fedha feki hapo kwenye dola hapo, maana pia kulikuwa na mchezo huo, hela zile za kigeni ambazo ni feki,
Ni kweli pamekuwa na tatizo la hela feki na sasa hivi limedhibitiwa sana, kwa sababu kama nilivyosema watoa huduma ni wachache, kwa maana bureau de change ni chache, na bureau de change zinafundishwa kutambua nani dola ambazo ni feki, na pale wanagundua kwamba kuna dola ambazo ni feki wanatakiwa walete taarifa Benki Kuu. Lakini pia Benki Kuu sasa hivi tumekuwa tukitoa elimu kwa jamii, kwa umma kwa ujumla kwamba namna gani ya kutambua fake notes, fake currency na kuripoti Benki Kuu, na kila tunapata taarifa tumekuwa tukichukua hatua mara moja kwa kushirikiana na mamlaka nyingi. Kwa mfano umeshasikia Kilimanjaro, mkoa wa wilaya Hai, kuna watu walikuwa wanajihusisha na utengenezaji wa noti bandia. Vyombo vya dola wilaya Hai vikagundua hilo, vikashirikiana na Benki Kuu, wale watu wahusika wakakamatwa, na wanapokamatwa sasa hivi wanapokamatwa wanakuwa paraded, panakuwa na parade na coverage ya kutosha, watu wanaona, ili mwisho wa siku kupeleka message, jamani, nyie mnaojihusisha na hizi biashara, kiama chenu.
watu wanaona kinakuja na hapo ukimkuta tena mkuu wa wilaya kama Bwana Sabaya tena pale kazi inakuwa inakuwepo sasa. Sasa kwa nini niwe na kitambulisho nikienda kuchange dola mimi?
Ni muhimu sana. Yaani sasa hivi tunachosema ni muhimu sana kutambulika, yaani kwenye muamala wote wa kifedha ni muhimu sana anayekufanyia ule muamala akutambue, kwa sababu kwa mfano mtu ambaye anataka kutakasisha fedha haramu, sawa, mtu amekwenda ameuza madawa ya kulevya, amepata dola, akitaka kuisafisha kwenye system, ni rahisi sana kuisafisha kwenye system ambayo haitambui, haifanyi utambulisho wa mtu. Hapa mimi nimeuza nani madawa ya kulevya na dola 300,000. Mfumo wa nchi hauweki kipaumbele kwenye kutambua mtu. Nikiingia kwenye benki sitoi kitambulisho, zile dola 300,000 nazibadilisha, tayari nimeshatakasisha ile fedha. Hata mamlaka zikitaka kunifuatilia, zikienda kwenye benki, huyu mtu alibadilisha dola 300,000, anaitwa nani?
Haijulikani.
Anaishi wapi? Haijulikani, kwa sababu hakutambuliwa. Unaelewa?
Sasa kudhibiti namna hiyo kumechangia kiasi gani serikali kuingiza mapato? Kumechangia kiasi gani?
Kunachangia sana, kwa sababu kama miamala yote inayofanyika kwenye taasisi zote za fedha, kama yote inawekwa kwenye record, sawa, huwezi kukwepa kodi kwenye muamala, kwa sababu kila muamala una nani yake, una kodi yake, una element ya kodi. Ukibadilisha fedha ya kigeni kuna element ya kodi ambayo inaingia serikalini. Sasa kama sasa hivi utambulisho unazingatiwa, uwekaji wa taarifa kumbukumbu unazingatiwa, ina maana hata serikali mapato ambayo yalikuwa serikali inaikosa kwa sababu ya baadhi ya miamala kutokuwekwa vizuri kwenye nani, kwenye record za hizi taasisi, hiyo kitu inapotea. Unaona? Lakini kikubwa zaidi kama nilivyosema, nchi yetu angalau sasa hivi hata ukiangalia rating ya udhibiti wa utakasaji fedha haramu, rating yetu imepanda, imeimprove zaidi kwa sababu ya hizi hatua ambazo zinachukuliwa.
Sasa tumalize, thamani ya shilingi mbele ya dola ikoje?
Thamani ya shilingi ya Tanzania imekuwa stable, yani imekuwa ikicheza 2250, 2300, 2250, 2300. Sasa hivi iko kwenye 2300, na kwa muda mrefu sana tujai kuwa na stability ya namna hii, na ni kwa sababu tulifanikiwa kuondoa vitu ambavyo vilikuwa havijakaa vizuri kwenye mfumo. Unaona, na manufaa yake tunaona. Unajua dola inapocheza sana, ina affect biashara nyingi sana, especially biashara. Kwa mfano kama biashara unategemea importation, yani wewe unafanya biashara lakini unategemea vitu ambavyo vimetoka nje. Kama dola inapanda juu, gharama ya vitu vyako inakuwa kubwa. Vitu ambavyo unaviagiza toka nje inakuwa kubwa, na hiyo gharama mwisho wa siku mlaji ndio anaibeba. Lakini panapokuwa na stability unafaidika na hata mlaji anafaidika.
Sawa sawa, nikushukuru sana Victor Tarimo kwa elimu hii. Bila shaka pia umepata taarifa na kutoka kwa meneja usimamizi wa taasisi za huduma ndogo za kifedha na maduka ya kubadilisha fedha za kigeni. Tumeigusa kwa kiasi chake hapa swala zima biashara ya fedha za kigeni, lakini umefahamu sasa hivi mtaji ni lazima uwe na bilioni 1. Pia tulikuwa wengi tufahamu kitu hiki kwamba kama unataka kufungua benki basi uwe na bilioni 1, hii bilioni 15 ndio uweze kumiliki benki. Ni elimu kutoka BOT, Benki Kuu ya Tanzania. Asante sana kwa kutufuatilia. Endelea kukaa nasi kwa vitu kama hivi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.